Hivi sasa serikali inachunguza madai ya kufujwa kwa zaidi ya shilingi milioni 8 za wakulima wa kahawa katika chama cha ushirika cha Kikai, eneo bunge la Sirisia, kaunti ya Bungoma, ambapo imewalazimu wakulima kupokea malipo duni. Afisa wa vyama vya ushirika eneo bunge la Sirisia, Davis Ng'ang'a, anasema serikali inafuatilia kwa ukaribu kujua namna pesa hizo zilivyotumiwa, kwani chama hicho cha Kikai kimerekodi hasara kubwa na kuwanyima wakulima faida za mazao. Baadhi ya wakulima wakionyoshea kidole cha lawama bodi ya hapo awali na kusema ama yanayokumba ama na kusema kuwa inatuhumiwa kwa kusababisha masaibu hayo.
Number one, kumekuwa na zile resolution zile zilikuwa za last financial year AGM ya kitambo, ambayo kulikuwa na mambo ya madeni yenye wakulima walikuwa imesemekana. Tumeeleza wakulima vile loans ambazo zilikuwa zimechukuliwa na former board. Tumeweka mikakati ya kuenda kuangalia tuone.
Pesa ya society ilipotea na ilienda na management yenye ilikuwako, na baadhi yao management bado wako kwa hii management yuko yenye tuko nao.
Tumeona kuna kudhibitisha ya 8.9 million vile ilitumika na supervisory committee ya hiyo wakati imeratify hiyo. So tumekwambia wakulima kwamba tunaendelea kufuatilia ile ya 8.1 million ila haijakuwa explained. Number two, tumehimiza wakulima partners wetu, marketer yoyote ambaye atapewa kandarasi hapa kama county government lazima tukue na agreement ya kahawa kwamba amefanya, kuna mkataba between hii kampuni na cooperative yetu hapa.
Sasa wakati sisi tumeitwa Bungoma County Assembly, nilienda nikaeleza na nikawaambia resolution mzuri, kama tunataka society yetu ienuke ama malipo ikuwe mzuri, ni kufuatilia wale management wenye walikuwa kwa hiyo board na bado tuko nao saa hizi, walipie hiyo pesa, ndiposa hii society iwe na malipo mazuri kwa mkulima.